Kwama sasa hapa ndipo Samarela inabidi uokoe jahazi.
Yes, ufanye yale mambo yako yale.
Ufanye yale mambo yako yale.
Sawa sawa, hamna shida.
Tunapigaje akapela wakati tuko na Samarela hapa ndani?
Leo ngoja niongee na watu. Heshima ya mtu hawapona kitu thamani ya mali wapona hali
Wewe woza
Ah, kesho nikifumba macho nitajibu nini ya mbele za haki Nilimaliza dunia duni sabuni ya roho, nilidharau masikini fukara omba omba kama wale. Mola nihurumie mimi Samarela. Mola dunia kumbe ni kigeugeu, mama yake.
Mariamu Kitosi.
Wale wanaombaomba barabarani si mapenzi yao, si mapenzi yao.
We Samarela wewe.
Aliyekupa wewe ndiye aliyewanyima wao, aliyewanyima wao ndiye aliyekupa wewe. Riziki mafungu saba dunia duara yo. Pambe.
Hatari.
Pambe si pambe majirani.
Pambe.
Pambe tu.
Ndio.
Jamani anaitwa Samarela, mshindi namba 3 wa Bongo Star Search msimu wa 16. Mmoja kati ya washiriki ambao wamekuwa na mashabiki wengi kutokana na kipaji alichonacho, lakini ile amsha anaiweza.
Sana.
Tashtiti anazo.
Muonekano wewe.
Tashtiti. Unajua ukiwa msanii unabidi uwe full package.
Kwa kweli.
Kulingana na nyimbo unazoimba.
Kutokana na nyimbo unazoimba. Lakini unajua kivyovyote vile, yani unatakiwa uwe package fulani hivi ambayo imejitosheleza. Ukipanda jukwaani umeona Sasa tena ukapooza
Mwili wake na tashtiti vinaendana. Shoga ongea.
Asante.
sijui itakuwaje.
Mwili na tashtiti.
Vinaendana.
Ai, umeona mambo hayo.
Sio shida zangu.
Sio shida zako, ushavuka.
Unajua kuringa nao kipaji.
Sana.
Watu walikuwa wanasema huyu anajishaua sana, overconfidence. Dunia sasa hivi bila confidence hamna
Confidence.
Confidence ya utoboi.
chochote utakaweza kufanya. Yes.
Kuna namna watu walikuwa wanasema kwamba yani umezidisha kujiamini kwamba unatakiwa upunguze.
Yes.
Aso kweli.
Wanaambia wewe punguza. Sasa niambie nikipunguza, unajua kama tuchukue mfano wa Mwana Hawa Ali. Alivyokuwa akiimba yeye kasimama.
Kasimama. Akina anajiamini.
Lakini anajiamini, anafanya kazi. Watu pia walikuwa wanamsema, huyo mama anaimba amesimama, sijui nini na nini. Sasa afanye kipi? Mimi najishaua na naambia nimezidisha.
Afanye kitu gani?
Haya, ukisema twende kwa mama Mwana Hawa Ali, mnasema amesimama, tufanye kipi? Na huwezi kumridhisha kila binadamu duniani.
Ni
Yeah.
Hawezi, huwezi.
kweli. Ni kweli. Nataka kujua kuhusiana na Samarela, tumekuona kupitia BSS msimu wa 16. Kabla ya kushiriki ama kufika kwenye audition ya BSS. Kwanza ile ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kufika kwenye audition ya BSS ama ilikuwa ni mara yako ya ngapi?
Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza nilivyoenda haikuwa bahati yangu, lakini this year Mwenyezi Mungu asema lazima utaenda, kwa sababu mimi nilisema sitoenda kabisa maisha yangu yote, haba hata nisikanyage pale.
Kwa nini? Experience yako ya kwanza ilikuwaje?
We, majaji wale unawajua, unawasikia.
Experience ya kwanza ilikuwaje?
Haikuwa mbaya, lakini nadhani mimi nilikuwa na mapungufu ambayo sikuweza kufikia vile wanavyotaka. Umeona? Yes. Kwa hiyo awamu hii nimefiti kote kote. Wao wenyewe wamekubali, wakasema tunaenda naye.
Okay. Na kitu ambacho kilikufelisha mara ya kwanza ambayo ulikwenda kushiriki ilikuwa kwa namna ambavyo majaji walikuambia ilikuwa ni kitu gani?
Mimi nahisi zamani pia kwa naangalia vitu vingi. Unajua mpaka sasa hivi pale sema huyo kibonge huyo afiki popote. Alafu ndo huyu hapa.
We waliosema atafika wapi?
Kwa hiyo nadhani atafika wapi? Nimefika mpaka final na nikawa namba ya 3.
Okay.
Alhamdulillah.
Na ulifanyia mara kwanza ulifanyia Dodoma ama ilikuwa wapi?
Mara kwanza ilikuwa hapa Dar es Salaam. Nilikuwa nimetoka kwenye mashindano ya Club la Leo, then nikaenda kujaribu BSS. Club la Leo nilikuwa wa 3.
Okay.
Nilipokuja BSS nikaambia no, lakini Salama akaniambia usiache mziki. Baada ya kusikia nadhani ile toni nini, akaniambia mdogo wangu usiache mziki.
Unajua kuna kitu alikiona.
Yes. Yes.
Na ni lini uligundua kwamba una kipaji cha muziki mpaka ukaamua kupambana kuingia kwenye mashindano kama haya ya BSS pamoja na hiyo Raha Leo ambayo umeitaja?
Wagogo. Sisi nyumbani kwetu Magomeni bwana, kama Salama alivyosema, tulikuwa tunaishi na wagogo. Wale wagogo nilikuwa mimi ni mtu wa kupiga piga tu makelele na imba imba, lakini sijui kama ndo najijua kuimba. Wakasema wewe unajua kuimba, mfanya uingie kwenye mziki, lakini mimi nilikuwa napenda mambo ya bongo movie.
Ulikuwa unapenda kuigiza.
Nikasema mimi mambo yangu yako huku.
Mm.
Lakini kuna rafiki yangu akanichukua bila kujijua, akanipeleka kwenye competition hiyo ya Kabla Leo.
Mm. Mm. Hiyo inafanyika wapi?
Yeah. Hiyo ilikuwa miaka hiyo ya nyuma 2019 ndo ya mwisho ya kwetu. Hii ni ya zamani sana.
Ah. Okay.
Yes.
Akakupeleka kwa kushiriki.
Akanipeleka, nilikuwa sijijui.
Mm.
Nikamwambia wewe tu ingia pale utaimba. Ila maisha haya.
Mm.
Utaimba ukimaliza tutajua hapo hapo. Kumbe ndo nimeingizwa kwenye mashindano bila kujijua.
Mm. Okay. Lakini ulifika kwenye hatua nzuri. Maana unasema ulifika mpaka kwenye tatu.
Nilikuwa tatu pia. Hii namba 3 na siri nayo itakuwa.
Okay.
Haitaki kuniacha.
Kwa sababu kwenye BSS pia nayo imekuwa ni namba 3.
Namba 3.
Hata mke utakuwa watatu
Yes.
Mm?
baba.
Hilo nalo neno. Si Muislamu wewe?
Namba 3 ana siri nayo.
Mimi Muislamu mashallah, lakini
Kwani math na utaki? Ikitokea mtu anasema mimi nataka nikuongeze wa pili au wa tatu Samarela.
Wewe na wewe.
Hilo mwenzangu.
Mwanaume no, unajua kuna ule mwanaume wa
Siwezi, nina wivu.
Mm.
ndoto yako, lakini ushamkuta kawaiwa na sio kawaiwa.
Mm.
Yaani Mungu ndo alitaka awe na
Mm.
Alitaka wewe.
Mm.
wale mwanzo. Lakini ndio ushakutana naye wa ndoto yako, utamwacha hivi hivi umtafutia kwako?
Mimi nina wivu.
Mm.
Hakuna asiyekuwa na wivu.
Kwangu
Ngoja kwanza. Hebu
Sio kweli.
umepitiliza.
shikilieni hapo hapo tunarudi. Lakini tukirudi nyuma kwenye mazungumzo yetu, unasema uliwahi kushiriki mara ya kwanza BSS na hukubahatika kupata nafasi na ukasema hutashiriki tena.
Yeah. Yeah.
Ni nani ambaye alikushawishi ukarejea mara ya pili ambayo imekuwa ni neema kwako kufika mpaka kwenye hatua ya kuwa tatu bora?
Mwenyezi Mungu. Haki ya Mungu, kuna sauti ilikuwa ikiniambia unaenda
Na
Mm.
na unashinda.
unashinda.
Sio unaelewa?
Mm.
Sijui nafasi ya ngapi, lakini sauti inaniambia unaenda. Kumbuka usaili nimeufanya ndani ya Ramadhani.
Mm.
Sio unaelewa? Kwa hiyo niko kwenye mwongozo wa Mungu tu mimi mpaka nafika ile nafasi.
Ndio. Mm.
Mpaka nilivyotolewa nikasema, "Hey Mungu, hapa ndio kwa mwisho wangu kweli?
Yes.
Mbona siamini?
Mm.
Sijawahi kuwa danger zone, sijawahi kufanya hivi. Imekuwaje?"
Mm.
Nikarudi tena kwenye msala.
Mm.
Acha nilie na Mungu.
Ndio.
Nimelia jamani.
Mm.
Astaghfirullah. Mwenyezi Mungu akanijibu akaniambia, wala safari haijaishia hapa.
Mm.
Tumekutoa, ujiongeze, uwe bora zaidi, rudi tena upambane.
Ukarudi.
Nikarudi na kishindo na watu
We na matashtiti
Kishindo kikuu.
wakakubali.
yako.
Na kishindo tukakiona.
Mama na matashtiti huyo.
Ah, anayaweza.
Wewe na matashtiti.
Eh?
Akikumbia zile nyimbo zake za mipasho mama akikaa tena anakaa mpaka chini mwenzio. Kavaa kijora chake sijui dera lake mama kafunga na kibwebwe. Naambia jamani muhaya gani huyo?
Na alitushangaza pia kwenye fainali kwa sababu watu walifikiri uwezo wako wa kuimba ni nyimbo fulani tu za Kiswahili, taarabu, nyimbo labda kama za kina Zuchu, mahavi kama yale. Akatupigia mambo ya kina Whitney Houston, watu Samarela huyu
We.
Celine Dion.
huyu.
Sauti.
Hiyo ndo maana ya sanaa. Yaani unajua mtu anaweza kubadilika kutokana na namna tofauti.
Yes.
Kuna kitu chochote ambacho kiliwahi kukukatisha tamaa mpaka ukasema labda, unajua ukiwa mtoto wa kike changamoto zinakuwa ni nyingi, lakini nafikiri kuna wanawake ni wepesi sana kukata tamaa, kwa sababu hata kiwanda chetu cha muziki Tanzania kina upungufu wa wasanii wa kike.
Kweli. Kweli.
Wanakuja lakini wanapotea. Kuna vitu ambavyo vimeshawahi kukukatisha tamaa kwenye safari yako ya kujitafuta, hata wakati pia uko kwenye mashindano, ilikuwaje?
Familia. Familia. Kumbuka mimi ni Mhaya.
Mm.
Mhaya wanataka Mhaya asome.
Una madigrii mama, degree 3.
Mm.
Wazaramo ukienda ukirudi huna pesa wanakuambia
Wataka ngoma.
Mm.
hiyo hebu achana fanya na vitu vingine, kwani muziki lazima utakutoa leo sijui yeye.
Mm.
Familia.
Mm.
Lakini hiyo hiyo familia sasa hivi inanikubali na inanisupport
Mm.
Ndio star wao kwanza wa ukoo.
vibaya. Yes. Yaani wa ukoo wa Magomeni. Ukiacha Shewalidi niko mimi hapa. Na uzuri tunakaa mtaa mmoja.
Hatari. Eh?
Na Wahaya wanavyopenda sifa mama, mpaka huko wapi huko Kanyigo huko kote Biharamulo.
Kasoro mimi. Mbona mimi sifanani?
Utakuta wameshaanza kusema huyu ni mtoto wa fulani. Yaani nakwambia Wahaya huko wanajivunia superstar wao.
Mm.
Akitoka Saida Karoli, wewe ndio unafuata.
Wewe.
Anafata Samarela.
Si anapata Samarela.
Tena ujue Saida Karoli sasa ni throwback. Sasa tunaye Samarela ambaye
Mpya.
Gen Z.
ndio yuko lele lele.
Yuko hoti.
Ndio jirani yetu mmoja.
Wahaya tunajuta kuwajua.
Jirani yetu mmoja anaitwa Salome kutoka Proud Wives. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anasema, Mariam, tunaomba mtuletee na Samarela. Kwanza tunataka kujua kama mshindi namba 3 alipata zawadi gani, lakini kutokea hapo mipango yake ya kimuziki ikoje?
Zawadi zipo kama mlivyosikia pale, walitangaza kina kusema zawadi gani na bado hatujakabidhiwa.
Mm. Mm. Lakini ulipata zawadi.
Inshallah bado hatujakabidhiwa, inshallah hivi karibuni kama sikosei leo au kesho tunaweza tukakabidhiwa.
Mm. Okay.
Yako na mimi mwenyewe sijajua ni zawadi gani kiukweli. Naweza nikapewa nyumba kwa surprise.
Ndio. Ndio.
Kwa naweza nikaambiwa bwana wewe haya, wewe yule milioni 50 sisi tumeamua tu tukupe 100 uende.
Yote yanawezekana. Nyumba kabisa, Nyumba hiyo hapo.
Kweli. Umeona?
Kwa ya hivyo.
Na mipango sasa ya kuingia rasmi kwenye muziki wetu wa Tanzania.
Tayari vitu viko jikoni. Yaani hapa nasubiri mwamala usome. Nifanye promotion ya kutosha, shangwe kama lote.
Wacha. Na unataka kufanya muziki wa mahadhi gani?
Muziki upo tayari. Mimi muziki wangu ni Afro Kumpa. Tutafanya na miduara. Yaani nitakuwa ni kwa sababu mimi ni multipurpose. Kwa hiyo nitafanya aina yoyote ile ya muziki ambao uko ndani ya soko na hata ambao uliotoka nje ya soko nijaribu kurudisha ndani ya soko.
Okay. Na ni msanii gani ambaye unamsikiliza sana hapa Tanzania?
Yes. Mimi hapa Tanzania, mimi nawasikiliza wote.
Nani unampenda sana?
Nampenda Zuchu jamani.
Kajisemea ukweli.
Nampenda.
Umezunguka we.
Kajisemea ukweli.
Nampenda alafu pia namshukuru yeye ndo mmoja mtu ambaye amenisaidia kurekodi na Pablo. Sikuwaza kama nitaki kufanya kazi na Pablo.
Imekuwaje ukapata connection na Zuchu mpaka akusaidia?
Zuchu imbe juu hiyo mama.
Ah.
Namshukuru sana yule dada ana roho yake kwa kweli. Ila tajiri anisaidie tu hela video sasa. Wimbo tunao.
Zuchu sasa.
Uwe Zuchu sasa.
Ongea naye vizuri hapa nakusikia.
Ananisikia. Tajiri Zuchu, Madam Boss Lady.
Ndio.
Mama mwenye imbe juu yake. Wimbo tunao, Mzanzibari mwenye Zanzibar yake.
Mzanzibari.
Wimbo tunao, bado video bosi.
Mambo yakamilike.
Mambo yaishe.
Na ikiwezekana akupe na kolabo kabisa, mambo yaende.
Nitamshukuru. Unajua yule ukifanya nyimbo moja basi.
Unaondoka.
Unaondoka.
Yaani basi dunia ishakutambua.
Na wimbo gani wa Zuchu ambao unaupenda kuliko wote?
Mimi napenda nyimbo zake zote. Yaani ikitoka tu nayo.
Nataka utuimbie Naringa.
Naringa.
Au sukari.
Naringa.
Naringa.
Twende kwenye yale mahadhi ya kijirani jirani.
Sio ni aibu kwa kila linalonifika, na kukosea ni wajibu, Mola ameshaandika, na sianguki, mimi nimechaguliwa, namtegemea hachoki, hajawahi kupitiwa. Hey, navyotuma viniue ndo vinanikuza, vinanipa ujasiri na kuwa gado kamili. Taka kunidhurumie mupite kwake kwanza, Mungu wangu halali ana ulinzi mkali, na ndiyo maana naringa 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 naringa, nalindwa na Mungu, msinione navimba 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 navimba, nalindwa
Wewe
Nalindwa na Mungu.
na Mungu. Na so mpaka mamake mimi nampenda, ndio maana unanisikia mara mwanamke
Bi
Bi Khadija
jeuri,
Hadija.
Kopa, na unayaweza?
mara sijui nini.
Mimi lenyewe mmefanana.
Ha?
Wanakuambia mji una masharti mpaka ufanikiwe, sio kuvaa mashati ukajiona ndo wewe.
Wewe
Kipi unachovutia shoga kutake nani? Kipi unachovutia shoga kutake nani? Mabwana unodandia si hadhi yako katuni, koma koma kunifuatilia
mama.
Umeona?
Wewe
Nina
na mume wangu
na mume
kwa vinono na
ndani.
ni
nawiri.
Twende, nadhani unamjua Handsome Boy mjini, wengi wamgombania, amewapiga na chini,
handsome boy mjini.
Ni
nalijua jiji bisho. Na Magomeni nimezaliwa.
Mwananyamala na kituo.
Wewe
Mwenzetu wa wapi? Umekuja lini mjini?
hatari. Eh?
Balaa.
Habari ndio hiyo. Maana kwenye taarabu na fiti.
Habari ndio.
Yani taarabu yani sita nikwambieje yani
Umeona? Ndio maana nilimuuliza.
Mimi kote kote.
bwana taarabu unanoga sana kusema ule kweli.
Mimi ndo maana
Unatamani afanye muziki wa taarabu?
Yani natamani hata ungefanya hata ngoma mbili. Mimi nimefanya sana vipindi vya taarabu.
Okay.
Kwa hiyo nimehoji sana wasanii wa taarabu. Yani wewe kwenye taarabu utafanya miziki yote, lakini kwenye taarabu jamani, yani mjipange. Yani ukisimama hivi watu wanasema chuma hichi hapa.
Na watu unajua wanapenda zile tashtiti.
Una njia.
Okay.
Unajua waimba taarabu kwanza, cha kwanza uwe na njia zile. Unajua wengi wamepita madrasa. Kwa hiyo katika kuimba wana aina yao ya uimbaji ambao yani unasema huyu ni mwimbaji, achana na hawa wengine ambao mtu anakuwa anaimba kama anaripuka. Unajua kuna watu wanaimba wanaripuka.
Wana force.
Kwa nini analipuka?
Anafoka. Yani unajua kuna mtu anafoka. Yani yule haimbi. Yes.
Sitaki kuwataja majina maana nitachambika mpaka nichanganyikiwe.
Ndugu yangu, na hakuna kukuokoa kwenye hilo.
Nitachambika mpaka nichanganyikiwe. Kuna waimbaji ambao wanafoka.
Utakimbia vipi?
Alafu kuna waimbaji wanaimba, ukimsikiliza Hadija Yusufu, zile njia za kina Hadija huyu ndo anaenda. Umeelewa? Alafu sasa kulingana na matashtiti yake yeye anajiamini. Yaani akisimama akifanya hivi atingisha nyonyo mama, akifanya hivi katingisha kiuno mama.
Wewe
Umeelewa? Yaani vile alivyo.
basi hatari.
Na sura mashallah unayo. Waimba taarabu wengi unajua
Ndio.
Alhamdulillah.
na sura nzuri eh?
Baby face vibonge.
Kwani vibonge wanakuwaga na sura mbaya? Vibonge wanakuwa na sauti na sura.
Wanakuwa na sura nzuri.
Yaani Mwenyezi Mungu kawajalia.
Kuna watu wanatuambiaga kwenye hivi vitambi vyetu, humu anahifadhi sauti na pumzi.
Kweli?
Kabisa. Kweli.
Umenikumbusha ule mtu mnene mwenye macho ya chura.
Umi niache.
Mariam ulisema mtu ana macho ya chura.
Mimi naona kuna kitu unakitafuta ambacho mimi sitaweza kusaidia.
Kwa hiyo bwana Samarela, pamoja na yote jaribu kutupa ladha mashabiki wa muziki wa taarabu.
Usijali, usijali, tutafanya vyote.
Tunga kijimbo chako cha dakika 5 kizuri, kina maneno pale. Sasa huu mipasho naipenda ile mipasho ya mtu kumrusha roho mtu mzima. Yaani zile nyimbo akiimba huyu asimbe mapenzi.
Mimi nadhani hata moja kati ya vitu ambavyo sijui utanisaidia Umi, wewe ni mdau wa taarabu. Moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kumweka kwenye chati Malkia wa Mipasho Hadija Omar Kopa ni uwezo wake wa zile tashtiti. Yaani mbali na kuimba tu. Isha Ramadhani, Isha Mashauzi, moja kati ya kitu ambacho kilimpa umaarufu na kumfanya endelee zile tashtiti na kujiamini.
Tashtiti pia.
Kwa hiyo nadhani ukiwa na hiki kitu tu, ukiacha tu na hizo njia, wewe tunaondoka.
Lakini mbali na hapo kuna yule ambaye unasema ukimpa shairi la mapenzi huyu analitendea haki. Kuna mtu anaitwa Asia Mariam. Kama ushawahi kumsikia.
Yes, na Asia Mariam namjua.
Aliimba sana yule mtoto akiimba nyimbo za Sabah utapenda. Lakini pia Thabit Abduli alishamtumia kwa kumtengenezea nyimbo za mapenzi, lakini hata zile nyimbo za kuonewa, kulalamika, nalivua pendo, umeelewa, nilikupa kila kitu. Huyu bwana aimbe nyimbo za kuchambana.
Ah, bwana unanionea.
Heka heka zangu nadhani unazijua.
Yaani mimi na mke mwenzangu.
Fikiria ingepita hapa sasa.
Hapana, hapana.
Yaani Samarela, nakwambia hivi.
Ngoja nilalamike basi. Sasa nilalamike na mimi na mapenzi.
Inatoka, lakini zile za kuchambana mimi unajua ninajua nina wake wenzangu wengi sana huko nyuma. Kwa hiyo
Ah, sasa wewe unataka nikuchambie.
Oho.
ukiniimbia zile nyimbo, nimetoa mfano.
Umeweka hisia binafsi.
Sio kwamba ni mimi, kuna wengine ambao wako hivyo.
Kwa hiyo nataka mimi nafikishia ujumbe.
Umeelewa? Sasa wewe ukifikisha ule ujumbe nakwambia, yani wanawake nakwambia wewe wale ambao ndio wanawake wenzao wanasema jamani, mwenyekiti wetu huyu hapa tunaye tunatamba naye. Hebu kwenye kulalamika unaimbaje?
Jamani.
Tukusikie.
Aso fadhila ni ngumu kufadhilika kwa jema, kaona kipya kinyemi kanisa litibayana, kama kaona kapata basi amepatikana. Mimi kwa upande wangu sijifananishi naye, hata iwe roho yangu siko sawa sawa naye, na mudu maisha yangu yanifae baadaye
Mama.
Hisani yangu hiyo.
mimi.
King Kiba anaupenda sana. Unakumbuka siku tunafanya ile nani jirani pale nje.
Yes, alisema.
Akasema ule wimbo unaupenda ule.
Alikuwa anazindua wimbo wake wa Singeli Ubuyu kwa mara ya kwanza.
Yes, ubuyu we kwa mara ya kwanza.
Akasema ule wimbo naupenda sana, hisani
Okay.
Akawa amesahau, nikamwambia hisani yangu, akasema wenyewe.
yangu.
We,
Kwa hiyo hapo umemkosha bosi
Sasa
hisani yangu imeniponza mie, imenifanya nidhalauliwe, kwa kuwa hali yangu ya mwenzangu na mie.
wetu. Ya mwenzangu nami.
Oh, sina jema katika hii dunia, kila balaa limeniangukia. Leo hii sina raha, sitaki kuyasikia mimi. Kwa ukweli yanauma, yanatia na uchungu, kunichoma yanachoma ndani kwenye moyo wangu. Sitaki kujikera, nimechoka na maudhi nafsi yangu.
Maneno haya.
Samarela unajua bwana. Hatupe na tashtiti hapo hapo.
Tashtiti yangu ya kwangu mimi mwenyewe ma?
Ndio.
Yoyote ile, hata zile eka eka zangu.
Ana mwenyewe anatarajia kuzindua wimbo. Sasa si kwa nini asemi?
Ah, okay. Basi ngoja nifanye wimbo wangu kidogo usikie. Sasa akasema ndo taarabu yenyewe.
Ndio.
Haya.
Ndio maana tunayataka bwana Samarela bwana wewe.
Twenzetu.
Au mnaniruhusu niseme, sema sema. Ah, yamenija moyoni, sema sema. Eti mnaniruhusu niseme. Ah, mimi nampenda jamani. Mara kwanza kumwona ilikuwa pambe tu. Ah, moyo ulijaa na furaha ni shangwe tu. Mengi nilopoka nilikuwa pombe.
Ah, wewe.
Yaani siwamalizia utamu.
Mambo hayo.
Mwenyewe anaimba anajishaua na komeni kama ndio ule
Wasubiri vitu YouTube.
Hatari.
mpenzi uko karibu. Unajua ile raha ile.
Yaani tunadekia.
Unajua kupendana raha Mariamu.
Umeona eh?
Kwa kweli.
Wewe kupendana raha.
Na ukimpata anayekupenda pia.
Na mkapendana.
Ndio.
Ananoga mapenzi.
Basi upendo mnako mmeubalance.
Kwa kweli.
Na hapo hapo unganishe sasa na ule wa tashtiti ambao unajulikana pia duniani ukitoa kwake. Atuimbie wimbo.
Upi huo?
Tashtiti. Kama pembe langu kuna wimbo
Upi?
Wote.
aliimba, kuna wimbo aliimba. Jamani, ulikuwa wa Diamond Tarabu ule aliimbaga Hama Q pale uliimba pia.
Ah, pembe la ng'ombe.
Pembe la ng'ombe.
Ah, lakini sasa ikasema unajulikana huyu nadhani anataka ile heka heka zangu sivyo.
Sawa.
Twende ndio huo wa duniani, manake huo nao wa duniani.
Najiamini niko vizuri na ndo maana natesa tena nakuonyesha jeuri hata kama sina pesa.
Aisha Masanja, salamu zako.
Eka heka zangu nadhani unazijua, nikiamua langu nani anazuia?
Wewe.
Sikufichi shoga yangu, ilo kweli nakwambia, kama unaweza bifu basi katingia, ukitaka kupigana njoo.
Hapo sasa.
Njoo sasa nikuonyeshe show. Twende mie mambo yangu kwa vitendo, sina muda kurushana roho.
Misamba kama yote. Ndio. Shapto na wakati. Sasa ungekuja kumalizia ukitoka na mume wangu natoka na na.
Tunapigana na masombo na baba hiyo sasa hivi
Na hiyo
Ukitoka na mimi sasa sijui kuimba.
anaweza.
nini kuimba hujui,
Unataka watufukuzie.
Ukitoka na baba wangu natoka na
sijaukariri,
Wewe Samaria unataka tufukuzie wasikilizaji wetu ambao wanatutizama
ukoo mzima. Kuimba
sijaukariri udugu
saizi.
shoga yangu, kuimba sijui.
wangu, sijaukariri.
Uje ugali lakini ule pale sikio tukasemaje tuko na huyu. Tukasema ila huyu hapa angetaka kuua zaidi. Ukitoka na mume wangu natoka na baba wako.
We.
Mazima. Mambo ni mawili. Uniite mama, uniite mke mwenzako.
Mke mwenzio.
Lakini mimi ukishaniita mama nina nguvu, ukiniita mke mwenzako pia nina nguvu.
Uamuzi wako wako.
Na ukileta za kuleta uko mzima namaliza.
Mama yangu we.
Sasa si utaniita shangazi, si utaniita wifi, si utaniita
Habari nzito.
Anabaruza vipi?
mamdogo, anabaruza.
Kwa kweli.
Watu wanapenda kujiamulia mambo ya hatari hatari.
Yani imagine utoke kwa mke mwenza uwe mama uwe
Yani
Mama, wewe
shangazi au bibi.
so mchezo.
utaamua kuja kufagia chumba cha mama yako.
Mama yangu.
Maana inanihusu sana.
Kwa sababu ukitaka tashtiti tutakutana shughulini, tutapigana vikundi.
Ona mimi tafute.
Kwa mama yako lazima uniamkie shikamoo mama. Kwenye vikao vya familia mimi ndo natoa idhini pale.
Mama.
Babako yuko hapa, mimi ndo mama yako.
Final say.
Kwenye mali za ukoo mimi ndo mama. Kwa hiyo amua wewe. Yaani amua wewe.
Na babako akiniandikisha nyumba umeisha.
Hii urithi sio kwangu.
Imeisha.
Mimi ndo mama. Mimi najua siri za baba yako chumbani.
Basi tabidi DJ afanye ya kwake mambo
We ni nani sasa? Utaniambia nini? Mke mwenzangu sana nimekuachia huyo bwana. Akimi na dili na baba yako.
Jamani, kuna manager kajitokeza anaitwa William Kilisitiani.
We.
Kilisitiani tena jamani. Anasema vipi ushapata manager? Kama hujapata mimi nipo. Maana huyu ananifaa nikiwekeza sipati hasara. Lakini kabla ya yote alianza kuuliza are you married? Sasa sijajua huyu manager huyu atakuwa manager wa roho au
Huyu sasa anataka kuongeza kwenye nini?
Huyo
manager wa muziki?
Au meneja wa nini?
meneja vyote sasa. Meneja mume.
Meneja wa nini?
Meneja mume huyo.
Ndo ananoga zaidi.
Tunaulizana kama jirani alivyosema, umeolewa, una mchumba, uko kwenye mahusiano.
Hapana, sijaolewa, sina mahusiano, niko mie kama mimi, napambana.
We, single kabisa. Kweli.
Yes.
We kuimba kote pa umekosa hata mchumba.
Nimekosa. Kama una kakako wewe nipe tu, usinibanie riziki.
Ila Samarela watupana. Hata kuweza. Si nitachapwa wewe, hivi nitachapwa mpaka nichanganyikiwe.
Wala sikuchawi. Sasa tunakuwa tunawezana.
So kweli. Shida umenishinda una mwili. Maana ukifanya hivi mimi nishabidi sogee pembeni.
Mama yangu we.
Umbo langu dawa umeshalipenda, pete yangu kawa nami kwake chanda.
Sio shauri. Umeona? Ameshanipenda. Nitakuweza.
Utaniweza
Tumechambana kidogo mama ananiimbia. Tukifanya kidogo sasa mimi mpaka nje kwenye redio saa ngapi kuchamba?
Ndugu yangu.
mpaka usikilize maneno.
Nyumbani narudije? Kwanza mpaka aje afungulie redio saa ngapi tuweze kukata vi clip.
Eti nyumbani narudije?
Nyumbani narudije?
Unaanza kuogopa tena?
Nakuuliza Mariam, narudije nyumbani? Bibi namkuta kwa pale mpana kwenye mlango katikati kaka mtoaji.
Dada we, nyumba imekuwa chungu ghafla binivu.
Akinisukuma kidogo nimeanguka kanilalia na mtu.
Akili una.
Hatari na nusu.
Jamani Samarela, kwa hizi dakika chache zilizobaki, zungumza na shabiki yako ambaye amekuwa akikusapoti kuanzia huko kwenye mashindano ya BSS na anatamani kuendeleza sapoti yake hapa ambapo ulipo na safari yako ile ambayo umetuambia kwamba inakwenda kuendelea.
Okay, sawa. Vipenzi vyangu, mashabiki wangu, matajiri ambao mnanifanya mimi niwepo mjini, mnisikilize, mnione, na muendelee.
Waite matajiri.
Matajiri mnisikilize na mnione. Msanii napanda bodaboda, nyinyi mko wapi matajiri?
Umeona?
Bana we.
Ona mdhalilisha, brand inashuka jamani.
Wanakudhalilisha. Kabisa. Watu Samarela yule.
Okay.
Ongea na matajiri wakati wako wa kuongea na matajiri.
Haipendezi, unavaa nikabu.
Ongea na matajiri wakusikie.
Naongea na matajiri, matajiri watanisikia. Matajiri kama nilivyosema, management bado anajisikia kwamba mimi nataka kumanage, una pesa yako wewe njoo. Njoo ni so manager anakuambia mimi sina nguo, Na wewe tena unaniambia pesa ya lolo, hatuendi popote.
Tukae mezani.
Kwa hiyo manager ukija uje umejipanga, lakini pia usihisi kwamba mimi nafanya tu taarab.
Hatari.
Mimi nafanya kila aina ya muziki, mpaka visingeli, mpaka yani hata kilugha cha kwenu ukinipa mimi nafanya.
Ya muziki. Natamani.
Lakini pia
Unaruka nacho.
Natamani pia siku moja tukifanya show ya nje tumuite Samarela tuimbie Singeli.
Tutakaa naye.
Limeisha hilo, limeisha, limeisha.
Tutapanga na yeye.
Lakini pia mashabiki zangu msiache kunifollow na kwenda kwenye YouTube yangu, maana ni mpya kwa kweli, haina subscribers. Waje kule wanisupport. Kama huwezi kuni manage basi unaweza kunipa support ya kwenda kwenye my YouTube channel ambayo inatumika kwa hilo jina la Samarela, Instagram Samarela, TikTok Samarela, kote kote.
Okay. Only Samarela Instagram.
Yes. Yes, Instagram ukiandika, lakini ukiandika Samarela ndo inakuleta mpaka pale kwenye only Samarela TZ, kwa sababu niko peke yangu hilo jina Tanzania nzima.
Inakuja pia. Okay. Kweli, kweli.
Kwa na haki ya kujishaua.
Muhaya tena kashaanza tena. Kama kawaida yao.
Mwaya na sifa zangu.
Yaani asili haiwezi kuondoka.
Sifa za kihaya tena asili. Umeona? Kajizungurusha. Karudi tena kwenye asili ya kwao.
Karudi kwenye asili.
Jamani.
Lakini pia ndo hivyo, wimbo wangu ukitoka, support kubwa na wategemea wao wananchi wa East Africa, ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, watu waliokuwa Finland, Holland, wote.
Sawa.
Wewe tena matajiri mmesikia?
Matajiri popote mlipo.
Yuko single, single girl.
Anaweza katokea tajiri akasema, sikiliza, njoo chukua uchafu nimepaki kutoka Sholo.
Wewe
Mimi nani nipinge?
Isa Tambua nasikia.
ukatae. Umenielewa sijui.
Isa Tambua salamu zako.
Sasa maskani yako itakuwa ni Dar es Salaam ama unarudi makao makuu kule Dodoma?
Dodoma.
Idodomia.
Mimi sio rahisi kusema rudi Dodoma. Mimi ndo nishafika.
Mjini kumenoga.
Ushatia kambi.
Mji, yani hapa ndo kuna kila kitu.
Mama.
Unarudiji?
Na niambiwa wakuja.
Yaani unaondokaje? Mimi nilijua tu.
Wakuja afanani hivyo Samarela bana, tuache.
Unajua kuna watu walikuwa wananiattack wakasema, wakawa wanajua mimi wa Bush. Akasema hawa mimi natunza hii nidhamu yangu.
Ndio. Amnijui.
Ila wakijichanganya siku nikawa na bipolar.
Watani kuma.
Wakaingia kwenye mfumo.
Yaani watanielewa kama mimi ni mzalamu.
Nitawaonyesha.
Kasema Dodoma arudi. Kwa hiyo mnausubiri, mnamsubiri na mabegi ya SGR mwenzenu harudi.
Dodoma mimi siendi. Wanaonisubiri tunaongea.
Mfuateni huku huku.
Stesheni harudi Dodoma. Yaani hapa mjini ndio kila kitu kishafika.
Lakini pia Dodoma kwamba tutarudi, lakini kwa makaratasi na pesa za kutosha.
Ndio.
Tunakuhitaji. Njoo Dodoma, rudi nyumbani.
Sio kuishi Dodoma.
Sio kuishi tena Dodoma sababu
Kuishi hapana.
Na kile kipupu mwenzangu watu wanavopauka shoga yangu.
mipango iko huku. Nitapauka.
Watu waanze kusema tena Samarela kafulia, kumbe jamani hali ya hewa.
Kumbe hali ya hewa ya kwetu.
Kipupwe hali mama ana kazi ya kuvuna nani? Wanavuna nini?
Zabibu.
Zabibu. Akitoka sana kasogea Singida anavuna nini?
Alizeti.
Alizeti.
Na kufuga kuku.
Na karanga dada shoga yangu utapauka.
Kuku wa kienyeji. Tutakaofaidi ni majirani kula kuku.
Hatuna neno tunavyopenda wenyewe.
Ma kufuga ufuge wewe, kula tule sisi.
Mwenzangu.
Maana ikashakuwa kibonge haitaji tena.
Wewe ukija kula
Atuachie si.
Jamani.
kuku daktari akakushauri.
Jamani Samarela, sisi tunakushukuru kwa kufika. Tunaamini tutashirikiana zaidi na wakati wote kazi zako ukiwa umetoa unatamani majirani ziwafikie, unataka kuzungumza nao, sisi tunakukaribisha. Milango yetu iko wazi kwa ajili
Asanteni sana.
Anytime.
yako.
Shukrani sana.
Muda wowote njoo na Kigoma tucheze hapo, si hizo ndo shughuli zetu tunazozipenda.
Sio shida zetu.
Hayo ndo ngoma yote unayotaka.
Tutaruka vipi?
Kama hata kama unataka kutolewa mwari, sijui kama umechezwa kizarau.
Unataka kumtolea mwali
Umeshachezwa. Ingekuwa
Sio
tena?
bado
msumbo.
Ila umi.
nikwambia haya ndo tunakuja kukutoa sisi sasa, ndo unanima tena. Unaingia tena mwari.
Mwali neema
Utanibeba wewe, utanibeba huyu.
Ah, huyu labda.
neema.
Mimi hapana.
Eti kufanyaje?
Tutakuvuruta.
Anasemaje?
Eti kubebwa pale juu anene, mimi nitamuweza huyu na mimi.
Nani ananibeba kwenye mabega? Au ndo tushike tena mikono?
Atakuburuza mwenzangu.
Tutampa Mwansasi hiyo kazi.
Mwansasi kazi anaiweza. Unamnyakusa mmoja huko. Hana mke.
Ana mke.
Ila na watoto.
Wewe mbona unapenda kuvunja ndoa za watu?
Mtawezana? Mtawezana, mtawezana.
Yule ni kakaangu, mke anaye.
Sema naye ni kibonge.
Mama, inabidi tupate kitanda cha chuma.
Naye ni kibonge. Ila anajua kutunza dada.
We.
Huyo.
Mwansasu.
Wewe kuna tumbo lake tu pale, cheza na kitambi.
Eh?
Ai.
Mambo yanatoka.
Anatunza.
Majirani mpo?
Wapo. Mume tushampatia.
Wewe njoo tu Crown, mume utamkuta huku huku.
Mume unapata huku huku. Crowd hawana baya.
Jamani majirani, si tumemaliza. Kama vipi tukutane kesho mida kama ya leo 6 mpaka 8. Nanga za kifalme zinafuata. Mimi naitwa Mariam Umi, yuko hapa DJ na the Illest Queen. Kahakikisha unapata mziki mzuri. Asante kwa mtumishi Lea and
Wa Mungu. Ndabila.
Ndabila ambaye alifika hapa. Asante kwa Samarela, nawe jirani yetu ambao umetupa company mpaka muda huu. Basi kutane kesho hapa tuendelee kubaruza kama kawaida yetu majirani.
James kutoka Russia jamani, tumeshindwa kumtaja.
James kumbe yuko Russia.
Kaenda Russia.
Mimi kaniambia anasikiliza ila sikujua yuko Russia.
Akasikiliza alivyokuwa mnafiki, katuma kabisa na screenshot kwamba nawaona, yani ili tujue. Sasa kwa kumalizia akachukua na yale majengo ya kule Ulaya sasa. Anaturusha roho.
Anatuma tena.
We Msukuma tu bwana, wewe bwana utarudi bwana kuuza samaki hapa basi.
He.
Usituchanganye sisi hapa.
Haki ya Mungu imekuwa
Yaani msikilizaji wako unamwambia maneno magumu Umi.
Magumu gani?
Ah.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.